Katika kikao cha bodi ya wakurugenzi kilichofanyika tarehe 14 mwezi huu wa 9, kuna baadhi ya vituo vya mafuta ambavyo vimethibitika kwamba vilishikilia mafuta kati ya mwezi wa 7 na mwezi wa 8 kinyume na taratibu. Na bodi ya wakurugenzi katika kikao hicho iliamua kwamba hatua zichukuliwe. Na katika kikao hicho cha bodi iliamuliwa kwamba kampuni vituo vya mafuta vifuatavyo: kuna kituo cha mafuta kinaitwa Rashal Petroleum Limited kiko Mkalama ambacho kina leseni PRL 2019-034. Iliamriwa na bodi kwamba kifungiwe kwa kipindi cha miezi 6 na kwamba hakitaruhusiwa kufanya shughuli zake zozote katika kituo hicho. Na pia kuna kituo kinaitwa Petcom kiko Mbalizi mkoani Mbeya chenye leseni PRL 2023-025, na chenyewe hicho kituo kinachoitwa Petcom, bodi iliamua kwamba na chenyewe kifungiwe kwa kipindi cha miezi 6, na kutokana na sababu hizo hizo za kuhodhi mafuta kinyume na taratibu. Pia katika kikao hicho bodi iliamua kwamba kituo cha CAMEL Oil ambacho kipo Gairo chenye leseni namba PRL 2019-164 pia kifungiwe kwa kipindi cha miezi 6 kutokana na swala la kuhodhi mafuta kinyume na taratibu. Kwa hiyo vituo vyote hivi vitatu, CAMEL Oil Gairo, Petcom Mbalizi, Rashal Petroleum Mkalama, vitafungiwa kwa kipindi cha miezi 6 kutoa huduma katika vituo vyao kutokana na kukiuka masharti ya kanuni na pamoja na masharti yao ya leseni ambazo tumejiwekea. Labda nitumie nafasi hii kuwasihi wafanyabiashara wa mafuta, wenye vituo vya mafuta pamoja na wamiliki wa maghala ya mafuta kwamba wamepewa leseni kwa ajili ya kutoa huduma. Wamepewa leseni kwa ajili ya kutoa huduma. Na pale ambapo itathibitika kwamba vituo hivi vimeacha kufanya kazi yao ya msingi ambavyo ndivyo leseni tuliwapa, EWURA kama mamlaka inahusika na kusimamia leseni, masuala hayo ya leseni, haitakuwa na muhali na vituo hivyo na maghala hayo tutayafungia. Tutawasaidia kuwatafutia kazi zingine za kufanya, waachane na shughuli ambayo wanaona kwamba hawawezi kuifanya vizuri, ambayo ina masharti yake ya kiutendaji. Kwa hiyo nitoe onyo kwa vituo vya mafuta. Najua kuna vituo na wenye vituo na pia wenye maghala ya mafuta ambao kila bei zinapoelekea kupanda wanapata jaribu la kuhodhi mafuta. Ni wataarifu tu ili wasije wakasema kwamba tumewaonea, kwamba vijana wetu wa ukaguzi wapo kwenye maeneo yao. Wapo kwenye maeneo yao, na wakithibitika kwamba wameenda kinyume na taratibu, hatutasita kuwachukulia hatua za kisheria ikiwemo kuwafungia. Lakini pia niwatoe hofu wa Tanzania kwamba hizi hatua ambazo zinachukuliwa na serikali sio, hazina nia ya kumwonea mtu, ni kwa mujibu wa sheria na taratibu.
Na hawa wote ambao tunawatangaza kwamba wamechukuliwa hatua, sheria imetoa nafasi kwamba kama wanashawishika kwamba uamuzi wa EWURA haujawa sahihi, basi wana nafasi ya kuappeal kuenda kukata rufaa kwenye Fair Competition Tribunal ambao wataiangalia haya maamuzi ambayo tumeyafanya. Lakini niseme tu kwamba tutabaki kwa madhubuti katika kusimamia sheria na taratibu ambazo tumejiwekea ili kuhakikisha kwamba hii biashara ya mafuta haiwi biashara holela. Haiwi biashara holela hata kama ni huria, lakini haiwi biashara holela. Kila mmoja atimize wajibu wake kwa mujibu wa leseni, kwa mujibu wa sheria. Lakini pia niwatoe hofu wananchi kwamba wasiwe na wasiwasi. Serikali ipo, na nasema tena kwamba tuko takriban milioni 60. Kwa hiyo kuna kama macho milioni 120 ambayo yanaangalia maeneo mbalimbali. Na niwaombe wananchi kwamba pale ambapo wanaona kwamba kuna mazingira ambayo hayaeleweki, basi wawasiliane na sisi, na sisi hatutasita kuweza kuchukua hatua.